Mimi nataka kusema hivi, nasikia watu wanakuja hapa ati Ruto atienda China, agreement ikakuwa hapo, ati wanaleta na anakuja pesa kujenga reli kutoka Naivasha hadi Malaba. We mwenyewe unasema mambo ya kujenga reli, na wewe ukienda OC hakuna madawa, teachers wanalia. Mbona hujasema hata Ruto aende huko alete hata OC sijengwe? Mandugu zanguni, mimi nimeona wa vijana wame lose focus kwa hii bunge. Wacha kusupport mtu ndio mtu wake ako pale, ule mtu ndiye anakula, wewe ukuli. Wewe ukitoka hapa unaingia Soweto, ukigonjeka ni Mama Lucy, bibi yake akizaa Mama Lucy, mtoto analala chini. Kama gavana kutoka nini Nakuru alienda kuzaa akaenda US. Wewe hata kwenda tu kutembelea mtu US hujui utaenda siku gani.
Utakufa kama hujaenda.
Ukiangalia watu wote, watu wamesoma. Ukiangalia pande hii watu wametoka mbali, na ukiangalia wa vijana ndio wana support Ruto. Mimi sijawahi sikia hata Ruto akisema siku moja ana support hawa vijana. Ndugu yangu, mbona unapigania Raila na Raila hakupiganii? Wacha tu niseme tu kweli, saa hii yako kwa government. Siku gani amezaa sema hawa vijana wapewe hata kazi?
Sangwenya eh.
Hawa vijana walienda maandamano kwa dokta. Hawa vijana walienda maandamano wakibeba sufuria. Tukipigania baba Raila Amolo Odinga, akipata akumbuke hao watu. Hata kurudisha tu mkono na mtu mmoja hapa bunge la Jacaranda hakuna. Mtu wa Jacaranda bado anakuja tena anasema uko kwa serikali, serikali ya nani?
Nuna ID.
Uko kwa serikali ya nani? I want to know serikali ya nani?
Nuna ID. Nana ID.
Mbona hata sisi vile tuko hapa tutoe mtu mmoja aende simame rais, hata kama anaanguka tumesimamisha mtu.
We toka, we simama.
Niko ready kama wanaweza kunipea support nisimame. Kwani shida yetu ni nini? Hao watu umeitokea dokta. Kwa hao watu hakuna mtu ako na 50 years hapa. Mtu ako na 50 years ana support mtu ako na 70 years.
Shida.
80.
Hata saa hii ukirudi kwa boma yenu unasikia kama mama yake anasemanga, mtoto yangu chakula ni kidogo, lakini we kula tu. Sababu gani mama yake anasema kula tu na yeye anakanja? It means yeye ameshaona mingi kuliko wewe. Hao watu wameshaona mingi kuliko sisi. Mbona watu wachie sisi pia tukule? Spika, wewe hutaki kukula.
Omara kanyo umesema ukweli bwana.
Spika, tuseme tu kweli, wewe ndio unauzanga Ruto hapa. Hutaki kukula.
Ona tumbo pinji ya tomi yake.
Hata huyu Ken Prime Minister anataka kukula.
Lakini sijasoma.
Lakini kwani Sudi umesoma kuliko Sudi? Sudi hajui kuspell the word, Mr.
Sijasoma.
Speaker. Ken anajua kuspell the word concocted content. Lakini Sudi hawezi spell the word concocted content.
Kama wewe nimekushinda.
Ndiye nasema mimi najua kuspell the word concocted content. Unaona?
Eh.
Lakini Ken anajua because Ken ni a guy from Siaya, anatoka game na masomo zote ilitoka game. Mbona Ken anaweza sema jui?
Adwen Kodhek.
Ken nataka usimame MCA. Wacha kukuja kusupport hao watu wanatusahau.
Raila akiniambia.
Ile rani yin.
Raila akiniambia tutasimama.
Ini sera.
Nikimalizia Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi, siku ya judgment itakuja. Na siku ya judgment imeandikwa kwa Biblia, na siku ya judgment ya Ruto inakuja. Ndugu yangu, ukizoea kusema kumi, kumi bila break, si kwa ubaya, mtu aseme ati nadharau watu wetu. Mimi napenda watu wetu kutoka Luoland sana. Hiyo ndiye kabila yangu na hapo ndiye nitapelekwa. Lakini wamezoea kuweka mtu kwa mamlaka na mdomo, lakini vitendo hakuna.
Ya. Ngizige.
Hapa ndani ndi watu hawana ID. Hapa hapa tu, hapa hapa tu, na majority ni watu wetu. Waende wachukue ID warudi waseme Ruto 10 bila break, kuliko kusema Ruto 10 bila break na mdomo.
Hawana
Kitu moja wanasemanga ati Kenya hakuna kupiga kura. Kwani masaa Raila Amolo Odinga alisimama, tulikuwa napiga kura, tukuwa napiga?
Tulikuwa tunapea na tu kuwa na Jesse Camargo.
Ndiye nataka kumwambia watu, kuna wengine walizaliwa na wakaletwa kwa dunia kuweka kiongozi. Tuo tu waliweka Kibaki. Raila hakuwa na option, hiyo ndio the reason alisupport Kibaki. Angeenda kwa Uhuru bado alikuwa Mkikuyu, kweli basi kweli.
Ilikuwa
2007 waliweka, walifanya viraka mpaka Kibaki akakwama. Unasikia? 2017 walifanya nini?
Viraka.
Waliweka. 2012 walifanya nini? Waliweka. 2013 waliweka Uhuru, wakaweka Uhuru, wakaweka Ruto.
Sasa we ni nani? We unapinga watu wanawekanga watu. We kura yako na huyu ndugu yangu. We kura yako hujawahi chagua president ndugu yangu. Vile uko hivi unasikia vizuri lakini hujawahi chagua nini?
President.
Hata ulipigia Ruto.
Namba 2 bwana.
Ulipigia Ruto.
Namba 3.
Raila hajawahi kuwa president ya Kenya.
Namba 2.